Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Shukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na sahaba zake na Waislamu wote ambao watakaofuata mwenendo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala na sisi atujalie taufiki tuwe miongoni mwa wale ambao watakaofuata mwenendo mpaka pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atairithi ardhi na vilivyomo. Allahumma amin. Naam, ndugu zangu Waislamu, kama vile tulivyoahidi hapo mwanzo, kutokana na siku za usoni insha Allah au miezi ya usoni tutakuwa tumempokea mgeni, na tukasema kawaida mgeni anapokuja, anapokutembelea, ni lazima mgeni huyo umwandalie, labda utamwandalia sehemu ya kulala, sehemu nzuri, chakula kizuri, utamwandalia maji ya kuoga, sabuni nzuri, ili hata baadaye mgeni huyo akiondoka aondoke aliyakuwa anafurahi, akufurahie kwa sababu ulimkaribisha vizuri. Na sisi tukasema siku za usoni tutampokea mgeni ambaye ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, sawa na kalenda inavyotuambia. Tunaona ni siku ambazo zinabaki ni chache, kama miezi mitatu au miwili na siku kadhaa, tutakuwa tumempokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tukaona, wa alaikum salam, shukran, tukaona ni bora zaidi ili tuweze kuelimishana kwenye mlango wa saum, ni nini maana ya saum na ni vipi ambavyo vinaibatilisha saumu ya mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haraka haraka, na kwa wale ndugu zetu ambao tuliohudhuria darasa la mwanzo kabisa, tukasema asaum, neno siyam katika lugha ya Kiarabu ni kujiziwia. Neno tu saum ni kujiziwia kwa aina yoyote ile. Tukatoa mfano ndani ya Qur'ani pindi Maryam, wale jamaa walipomjia alipokuwa na mimba ya Isa ibn Maryam, alipokuwa na mimba ya Yesu, wale jamaa walipomjia wanamuuliza, haya ni majanga gani ambayo umeyafanya ewe Maryam? Mbona baba yako hakuwa malaya? Wazazi wako walikuwa si malaya, wazazi wako walikuwa hawana sifa mbaya katika mji huyu. Kwa hiyo vipi unatuletea mimba? Lakini Maryam aliwajibu aje? Akasema inni nadhartu lirrahmani sawman. Neno saumu likaja hapo, inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima liyawma insiya. Akasema kwamba walipomuuliza anna laki hadha, nini hii unatuletea sasa ewe Maryam? Mama yako hakuwa ni malaya, mbona wewe unakuja na mimba ambayo tunajua bado haujaolewa, haujafunga ndoa, mimba hii inatoka wapi? Akawajibu akasema inni nadhartu lirrahman, kwa hakika mimi nimeweka nadhiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sauman, nimejizuia. Kwa hiyo hapa maana neno saumu bimaana ni kujiziwia kwa aina yoyote. Akasema falan ukalima lyauma insiya, mimi nimejizuia kuzungumza juu ya hichi ambacho kilichokuwa ndani ya tumbo langu, Sitomsemeza chochote mtu yoyote kwa hichi ambacho kilichokuwa ndani ya tumbo langu, sitosema. Kwa hiyo tukaona maana neno saum ni kujiziwia. Mtu unaweza ukajizuia kusema, ukamwambia mtu ana saim, katika lugha ya Kiarabu mimi nimejizuia kuzungumza, sawa. Kwa hiyo kisheria sasa neno saum kisheria, tunapozungumza kisheria tunazungumza sheria ya Uislamu. Neno saum fi shar'i al-imsaku 'anil muftirat min tulu'i al-fajri ila ghurubi shamsi ma'a niyya. Neno saum kisheria sasa ni kujizuia na kula na kunywa, kujizuia aina chochote ya chakula kuanzia pale ambapo inachomoza alfajiri mpaka kuzama jua. Kwa hiyo kisheria tunaona kwamba neno swaumu ni kujizuia kula na kunywa kuanzia inapochomoza alfajiri mpaka kuzama jua, ndio maana ya swaumu.